Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari.
Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, zinazofanywa na chama piga piga CCM. Zinazofanywa na chama piga piga CCM. Chama cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Ndugu zangu, sisi watu wa Chama cha Mapinduzi tunacho kitabu kinachotuongoza. Hapa Mwanganyanga nimeelezwa, na kwa sababu leo mimi ndio namnadi mgombea, nitaeleza habari ambazo yeye ataendelea kueleza huko baadaye. Hapa Mwanganyanga nimeambiwa mnazo changamoto za barabara. Hapa Mwanganyanga nimeambiwa mnazo changamoto za makaravati. Nimeambiwa kuhusu tatizo la maji. Ndiyo sio? Nimeambiwa kuna tatizo la mikopo kwa vijana, kina mama. CCM oye! Ndugu zangu, tukizungumza habari za kuboresha miundombinu, kitabu hiki kinaeleza, kinatoa mwongozo wa nini serikali ifanye kwa ajili ya kushughulika na miundombinu. Tukizungumza huduma za kijamii, elimu, afya zimetajwa humu na zinatupa mwongozo sisi viongozi nini cha kufanya katika maeneo yetu. Tukizungumza mikopo humu, uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Sasa ndugu zangu, hiki kitabu kimesheheni mambo mazuri. Tukimchagua Alex Mwinuka, yaliyotajwa humu ndiyo yanayotekelezwa kuanzia kwa rais mpaka huku chini kabisa kwa balozi humu. Sasa wale wenzetu huwa wanaonesha nini? Wale wenzetu ahadi zao ziko mfukoni au ziko wapi? Kwa sababu za CCM ziko wazi humu. Na huu ndio mkataba wetu na wananchi wa Mwanganyanga. Sisi tutakapokuja hapa 2020 mnashika kitabu hiki, mnatuuliza humu mlisema, humu mlisema. Wenzetu hamna pa kuwaulizia. Sasa ndugu zangu, yale tuliyoyasema humu kuhusu Mwanganyanga, tunataka mtuletee Alex Mwinuka ili tuyatimize yale tuliyosema humu. CCM oye! Na nasema hivyo kwa sababu huu ni uchaguzi mdogo. Hili ni dirisha dogo la usajili. CCM oye! Kwenye dirisha dogo unajazia yale maeneo ambayo hayajajaa vizuri, si ndio jamani? Kwa sababu haubadilishi timu nzima. Sasa wewe huwezi kuwa unakuja kuweka mchezaji wa ziada ambaye hafai, haiwezekani. Kwa sababu wakati wa usajili mkubwa manake ni kwamba unaleta wengi, wengine hata hujajua kama mazoezi wanaweza au hawawezi, kucheza wanaweza au hawawezi. Lakini wakati huu ni wa kuleta mchezaji bora, na mchezaji bora Mwanganyanga ni Alex Mwinuka. CCM oye!
Wana Mwanganyanga safi! Naombeni sana wana Mwanganyanga, mnipe kura za kutosha zote, mnipe mimi ili nifanye maendeleo katika kata ya Mwanganyanga. Tumepata shida muda mrefu sana bila kuwa na kitu chochote kwa sababu tulikuwa upande mwingine, lakini mkinipa kura nyingi zote za kutosha, ambaye niende nikasimame kwenye halmashauri kwa kuwa diwani. CCM oye!
Mimi ndio Alex Bonge Geda hapa Mwanganyanga, nitakaja pota hapa Alex Bonge. Oye! Naombeni sana watu wa Mwanganyanga, mnipe kura. Maneno mengi kuongea sina, mwangalie vitendo nitakavyofanya, ndipo mtajua kwamba mimi ni nani. Ila naomba, niko chini ya miguu yenu, naomba sana mnipe kura. Sina mengi ya kuongea zaidi hapa, ila muone vitendo nitakavyofanya. Mwanganyanga safi!
Alex, huu ndio mkataba na kukabidhi hapa kwa ajili ya utekelezaji wa wananchi hawa ambao wamekwisha kukuahidi kura. Sisi tunachosubiri ni kuja hapa kuserebuka siku umetangazwa. Mwanganyanga safi!
Wakati wa uchaguzi mkuu unaweza kumpa mtu hebu unaweza kumsamehe mtu akiamua kuyumba, amchague nani? Maana pale mnajaribu kutafuta sera ambayo unaona inaweza ikaipeleka nchi mbali zaidi. Lakini sasa ilishaamuliwa, hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, rais ni wa CCM, mbunge ni wa CCM, madiwani wengi ni wa CCM. Sasa Mwanganyanga, wewe unahangaika nini? Kwa sababu sasa hivi unamtafuta mtu akuja kutekeleza sera ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilishaamuliwa. Ukihangaika unashangaza, kwa sababu kwamba nadhani huelewi kinachoendelea. Ndugu zangu, tuleteni mgombea wa CCM ajumuike na sisi tukamilishe kutekeleza ilani ya chama. Mmemsikiliza mwenyekiti wa halmashauri hapa ambaye yuko kila siku na madiwani. Inakuja miradi, ni kupinga tu. Ni kupinga tu. Ndio maana wana Mwanganyanga mnalia sana. Mleteni mtu ambaye atakuja kuungana na wenzake kuweza kupitisha na kutekeleza mipango mbalimbali kwa ajili ya Mwanganyanga. Jamani wana Mwanganyanga, naomba mikono yenu yote juu ili niweze kumaliza. Nisipoona juu sitoki hapa. Wana Mwanganyanga, nyanyua mikono. Kuna wengine wanyanyui, sio wachawi kidogo huko. Mwena na pela. Aha. Nyanyueni mikono jamani. Jamani, tarehe 12 kura yenu mtampelekea Alex.
Poa, maana chama chetu kimesukwa kimfumo, kuanzia ngazi ya shina, kuna diwani, kuna katibu tawi, kuna katibu kata, kuna katibu wa wilaya, mkoa, mpaka katibu mkuu. Hakuna chama ingine, sema hakuna chama ingine kama CCM. Yes. Sasa nasema hivi, mimi kama mtendaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa na timu yangu yote tumekuja hapa Mwanganyanga na tumepiga kambi hapa, hatuondoki mpaka tutakapomnyanyua ndugu Alex Mwinuka kuwa diwani wa kata ya Mwanganyanga.
Naomba niseme kwamba ndugu zangu, mwaka 2015 wenzangu wamesema hapa, wananchi wa kata ya Mwanganyanga tunajua mlikasirika sana, na mara nyingine hata mkuuliza baba akikasirika mara nyingi anapiga kokote kule anakoweza, si ndio? Hamkufanya vizuri sana. Tunadhani kwa sasa kazi ambayo inafanywa na Chama cha Mapinduzi imefika wakati sasa tuundieni timu ya chama chetu ili tuweze kuwaletea maendeleo. Mwanganyanga hoye! Mkituchanganya changanya sana tunashindwa kufunga magoli. Mkituchanganya mno. Na diwani ni mtu wa heshima sana, ni mtu anayekaa kwenye halmashauri, ni mtu anayeomba maendeleo kwa ajili ya kata yake, ni mtu anayesimamia maendeleo katika kata yake. Sasa ndiyo maana mnaona mara nyingine isingewezekana madiwani wa Chama cha Mapinduzi kuweza kumuunga mtu mwingine sana ambaye unaona kabisa kwamba amevaa jezi tofauti. Na nyinyi mtafungia pembeni kidogo. Mmechanganya sana jezi zetu. Kisiasa mkituundia timu nzuri tunafunga magoli vizuri. Swala la maji, swala la barabara katika kata hii ni jambo dogo sana. Tupeni heshima kubwa tena, rudisheni imani yenu kwa Chama cha Mapinduzi na sisi tuendelee kuwatumikia.
Ndio. Na kweli kampeni zimeenda vizuri.
Wananchi wanachotaka ni maendeleo, na maendeleo nafikiri sasa hivi yataletwa na CCM. Kwa hiyo mtu akichagua chama kingine nafikiri itakuwa ni makosa makubwa sana. Lakini kwa mwelekeo hapa hakuna chama kingine hapa Mwanganyanga. Hapa ni CCM tu, hakuna chama kingine kinaweza kufurukuta hapa. Kwa hiyo nimefurahi sana tena sana, wananchi wa Kyela wanapenda maendeleo, ndio sababu wanaiunga kwa mkono, na ungeangalia ni watu wengi sana wamerudi kutoka Chadema kuja CCM. Huo ni mwelekeo mzuri kwa 2019 na 2020. CCM oye!
Leo ni uzinduzi wa kampeni katika kata ya Mwanganyanga, na kama ambavyo umeona na umeshuhudia, wananchi wengi wamejitokeza kwa wingi, na zaidi ya wanachama 40 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wamejiunga na chama chetu cha Mapinduzi, na hii inadhihirisha kweli kabisa kwamba kazi zinazofanywa na chama na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli kwamba ameridhika nayo, na ndio maana mgeni rasmi Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson amewapokea na kuwakabidhi
Mambo safi hapa.
Hii ni
Ongeza kipindi kidogo, ongeza kipindi kimoja.
nzuri, na tunategemea kwamba
Ongeza kipindi kimoja, wape raha wana Mwanganyanga hapa.
Sasa
Mimi ndugu waandishi wa habari, nimefurahi sana kuhudhuria uzinduzi wa kampeni za CCM kwenye kata hii ya Mwanganyanga. Uzinduzi umefanyika vizuri, wananchi wamehamasika sana, wamekuja kwa wingi, na inaonyesha wananchi wameanza kuelewa sera za CCM. Kwa naomba wananchi wote waipe kura CCM, wampe mgombea wa CCM kura zote ili atimize zile zote ahadi ambazo ziko kwenye ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Sisi wabunge wa mkoa wa Mbeya